Yes, mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia tuko katika kituo cha Teen Challenge na hapa niko na mkurugenzi wa kituo hiki. Tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na kituo hiki. Atajieleza kuhusiana na yale ambayo yanafanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za majukumu?
Ni mazuri, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mwanza mnatunyima nini huko?
Mwanza tuna samaki na tunamshukuru Mungu na kazi ya Mungu inaendelea kuwafikia watu ambao wanabadilishwa katika maisha yao.
Amina.
Amen.
Naomba tuanze kwa utambulisho, utatuambia jina lako ni nani, alafu tutaendelea.
Jina langu ninaitwa Remi Pasco Dumbi, ni mkurugenzi wa Beacon Teen Challenge Tanzania ambayo inafanya kazi chini ya kanisa la TAG Beacon Mission Christian Center iliyoko Nyegezi, Mwanza, eneo la Luchelele.
Sasa karibu tuambie kuhusiana na kituo hiki. Tunatamani kufahamu pia kituo hiki kimeanza lini na mnashughulika na nini?
Kama nilivyotangulia kukuambia, kituo hiki ni kituo cha kanisa la BMCC na ni matokeo ya maono ya mchungaji na Askofu Valentine Mbuke. Toka alipokuja hapa Mwanza mwaka 2010 alikuwa na mzigo wa kuwafikia watu ambao hawajafikiwa katika eneo hili la Mwanza na kanda ya Ziwa. Na moja ya huduma ambayo alikuwa akiifanya ilikuwa ni kuwaleta vijana wa mtaani walioathirika na madawa ya kulevya kuja kupata huduma kanisani kwetu. Na mwaka 2011-12 huduma hiyo ilikuwa, tukawa tunafikia vijana karibia 100 na kadiri huduma ilivyoendelea kuna watu wengi walibadilika, lakini kwa namna ambavyo wakipata huduma wanarudi mtaani, waliendelea wengine kutumia madawa ya kulevya na hawakubadilika. Baadaye kwa neema ya Mungu huduma hii ilikuja kuunganishwa na huduma ya Global Teen Challenge kupitia Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, na kupitia hiyo kituo chetu kiliweza kanisa letu liweza kujifunza namna ya kufanya katika ubora kwa kuwa na kituo maalum. Na ilipofika 2019 kanisa liliweza kuanzisha kituo cha Beacon Teen Challenge kama mahali maalum. Sasa wale wanaokuwa wako tayari wanaletwa kwenye kituo, wanasaidiwa kwa programu ya miezi 12. Kwa hiyo kwa kuanza rasmi kimeanza 2019 kama kituo cha kukaa mahali pamoja. Kwa mtu anapokuja hapa anasaidiwa kutokea ndani, anasaidiwa kutokea rohoni, na ndipo baadaye anapitia na hizo counseling mbalimbali. Kwa hiyo toka 2019 kituo chetu sasa kimeweza kuhudumia watu zaidi ya 30 sasa ambao wamekuwa kwenye kituo hiki, na kama watu 15 tayari wameweza kuhitimu. Mwanzoni haikuwa rahisi wakati tunaanza, kwa sababu tulihitaji kujifunza na kuna vitu vingi tulitakiwa tubadilishe modality ya kufanya, lakini ile awamu ya pili, kwa sasa hivi wamesha graduate kama awamu tatu. Watu tulikuwa na product nzuri ya watu ambao waliweza kubadilika, na tumekuwa na shuhuda za watu ambao wameweza kumaliza, wengine wamepata kazi. Hivi karibuni kuna kijana ambaye ameoa na amepata kazi. Alikuwa amepata changamoto kubwa sana na ni kama wazazi walikuwa wamemkatia tamaa. Lakini tulimchukua mara kadhaa, alikuja hapa akatoroka, tukamrudisha, tukamsaidia na baadaye amebadilika, akamaliza muda wake. Mnaweza kaona, nafikiri mtaona picha wakiwa wanapewa vyeti baada ya kuwa wamehitimu. Na tulikuwa na kijana mwingine pia kutoka Zambia ambaye tulikuwa naye, alihudumiwa kwa miezi 12, baadaye akamaliza na maisha yake, ana biashara, anafanya shughuli zake. Na tuna kijana mwingine tulikuwa naye ambaye mwaka huu wakati wa maadhimisho ya miaka 85 Teen Challenge ilifanyika Zanzibar, alitoa ushuhuda mzuri sana na alikuwa kwenye process za kwenda jeshini. Na ninafikiri mpaka sasa hivi anaweza kama ameondoka, kwa sababu baada ya kuhitimu alibadilika kabisa na akawa anatamani kuendelea na ndoto yake. Na hapa tuna kijana ambaye nafikiri kama mtapata nafasi ya kuongea naye, yeye aliathirika na madawa ya kulevya na kama jamii kama imemtenga, baadaye tukamchukua na aliacha masomo, lakini baada ya kuhitimu miezi 12 tukaona tabia yake na namna alivyo, na bado ni kijana, tukaona tumrudishe shule. Na tumemrudisha shule kwa kwenye program ya QT, na tunaona anaendelea vizuri. Akimaliza tutamsaidia afanye form 4 na baadaye anaweza akawa ni mmoja wa staff, labda anaweza akatusaidia hapa kama Mungu akimsaidia. Na tuna kijana mwingine alimaliza hapa, alikuwa kweli na hali mbaya kutokea Arusha, na baadaye baada ya kumaliza program ya miezi 12 akaajiriwa kwenye shule yetu ya kanisa ya Shekina. Na huo ni ushuhuda ambao unatupa matumaini kwamba kile tunachokifanya kinabadilisha maisha. Lakini sitasahau ushuhuda wa mtu mmoja ambaye aliletwa hapa, ni kama ndoa yake ilikuwa imeshindikana kwa sababu ya hali aliyokuwa anapitia ya uraibu, na alipoletwa hapa akasaidiwa kupita kwenye programu yetu. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu, yeye mwenyewe alikiri baada ya ile program alibadilika, na baadaye Mungu akasaidia na mke wake akarudi, wakapata counseling, na sasa ni ndoa inayoendelea. Na hayo ni matunda tunayosema kupitia kituo hiki kuna watu wengi wanabadilika. Amen.
Tuende kwenye kutambua ni njia gani mnazitumia kuweza kuwapata hawa vijana.
Ya njia ambazo tunazitumia kuwapata vijana hawa, kama nilivyotangulia kusema, hii ni taasisi ambayo iko chini ya kanisa. Kwa hiyo njia mojawapo tunatumia makanisa, tunatangaza kwenye makanisa na kwenye makongamano ya jimbo, lakini pia kwenye makongamano kama ya kitaifa kama nilivyosema wakati wa maadhimisho ya miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God tunajitangaza kupitia hivyo. Lakini tumepata neema ya kushiriki kwenye maadhimisho ya kitaifa yaliyofanyika jijini Mwanza ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Waziri Mkuu ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, na sisi kama taasisi tulikuwa na banda kama moja ya wadau wanaoshughulika na madawa ya kulevya, na hiyo imetupa nafasi pia ya kujitangaza.
Okay.
Lakini pia tunajitangaza kupitia TV, tunashirikiana na Star TV, tumepata vipindi mara kadhaa ambavyo watu wengi wameweza kutufahamu kupitia njia hiyo.
Okay.
Na namna nyingine ambayo tunafanya kwa karibu ni kupitia hospitali, na hasa hospitali ya Bugando ambayo huwa tunawapeleka wale ambao wanahitaji matibabu, tunaenda pale. Lakini pale wana kitengo ambacho kinahusika kabisa na watu ambao wana changamoto, ni Siwani. Kwa hiyo wanapopata matibabu pale, baadaye wanahitaji kupata hii healing ya muda mrefu na masomo ya counseling, huwa wanasema wanatuunganisha na wanafunzi. Na njia nyingine ambayo tunaitumia kupata wanafunzi, tunajitangaza kupitia mitandao ya kijamii. Kama mnavyojua ulimwengu huu watu wengi wanapatikana kwenye social media. Kwa hiyo tuna Facebook page ambayo inapatikana kwa Beacon Teen Challenge Tanzania. Na ukiandika hiyo Beacon Teen Challenge Tanzania utatuona page yetu, na tuna followers wengi tu, lakini utaona program tukiwa tunalima, tuna program za kulima ambapo wanaenda pale wanalima, tunalima bustani, lakini tunafanya shughuli mbalimbali za kujenga mwili, lakini wakati mwingine tunafanya program za kushuhudia. Kwa hiyo ukifuatilia utaona kwenye peji yetu ambayo tuko na vijana ambao wamepita kwenye program, ambao wameshahitimu na ambao pia tuko nao hapa. Lakini tuna peji yetu ya Instagram ambayo pia inaitwa Beacon Teen Challenge Tanzania, ambayo pia tunaweza tunapatikana kupitia hiyo page. Kwa hiyo kuna watu wametutafuta kupitia hizo page zetu kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Na pengine tujue mmelenga kuchukua vijana ambao wako hapa mkoa wa Mwanza tu au wa mikoani, lakini pia labda nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia tujue hapa tumeona kuna vijana ni wanaume tu, kituo kinachukua wanaume tu au pia na wanawake?
Kituo chetu kwa kweli tunatamani kufikia watu wote na hasa wa jinsia ya kike na kiume. Kama mkurugenzi napokea simu nyingi. Moja ya changamoto tulionayo ni bado ni space, nafasi yetu sio kubwa, na kituo hiki kinategemezwa kwa sadaka kila Jumapili kutoka kanisani kwa ajili ya chakula na kuhudumia mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo hatujaweza kufikia upande wa wanawake, ingawa ni maombi yetu na ni matarajio kulingana na uhitaji uliopo, na tunamwamini Mungu atatusaidia. Lakini kwa sasa tuko mahali hapa na tunaweza hii nyumba inaweza ikakaa na vijana takriban 15 mpaka 20, lakini uhitaji ni mkubwa, tunapigiwa simu. Changamoto tu ni kwamba Wengi wanaoomba kuleta vijana wao hawana uwezo, na kwa sababu ni gharama inakuwa ni ngumu kama kanisa kubeba mzigo wote.
Mm.
Kuna watu ambao wanatuchangia kidogo, lakini wengine tumewabeba kama kanisa bila malipo yote. Mwingine anakuja hana viatu, hana nguo, hana shuka, lakini hapa kituoni tunahitaji vitanda, tunahitaji mashuka, tunahitaji magodoro, tunahitaji ndoo, tunahitaji vyakula.
Mm. Mm.
Hawa ndugu wanakula, wanahitaji mchele, mahindi, maharage, na kwa sababu hiyo gharama ni kubwa.
Mm. Mm.
Lakini tunamwamini Mungu. Unajua hii ni kazi ambayo Mungu ameianzisha, na tulivyoanza sio mahali tulipo.
Mm.
Na hata tunapoona mtu mmoja amebadilika, kwetu sisi ni faraja.
Mm.
Na tunamwamini Mungu atatusaidia, kituo kitakuwa. Maono yetu ni kuwa na center. Hapa tulipo tumepanga, lakini tunamuomba Mungu ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili tuwe na center ya kwetu ambayo itakuwa ni kubwa, na hiyo center ambayo itaweza kuchukua watu wengi.
Mm.
Tunatamani takriban tuweze kuwa na watu zaidi ya 60 ambao tunaweza tukawa nao kwa kipindi kimoja, yani wanaweza karara kwenye center yetu.
Mm. Okay.
Lakini pia tunataka tuwe na center ya wanawake. Na kama nilivyotangulia kusema, Beacon Teen Challenge haiko peke yake, iko chini ya taasisi sasa ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ambayo inaitwa Teen Challenge Tanzania.
Mm.
Kwa kweli kama nilivyotangulia kusema, hii ni huduma, na tungeomba kama kuna mdau yeyote au mtu yeyote ambaye anaguswa kusaidia. Tuna uhitaji wa vyakula, lakini pia tunahitaji Biblia. Huwa tunahitaji kuwa na Biblia kwa sababu ni program ambayo tunalenga eneo la kiroho. Tukipata Biblia inakuwa inasaidia kwa vijana hawa kusaidia. Tunahitaji elimu, tunahitaji counter book kwa sababu wanaandika.
Mm.
Lakini tunamuomba Mungu kama mtu anaweza pia akatuombea na hata kutusapoti. Tuko tunatamani tujenge senta yetu.
Mm.
Tunatamani tuwe na senta kubwa ambayo itaweza kuchukua wanawake na wanaume kwa sababu hitaji ni kubwa. Kwa hiyo kama mtu anaweza kaguswa sadaka yake au mchango wake wa hali na mali, tutashukuru sana, kwa sababu tumelenga mpaka ifikapo mwakani tuweze kuwa tumeanza kujenga eneo letu na kuweza kuchukua watu wengi, kwa sababu karibia kila wiki ninapokea simu na wengi wanataka kuleta, lakini hapa tulipo hatuwezi tukachukua zaidi ya watu 20 kwa sababu ya mambo ya kiafya, lakini tunatamani tuweze kupata watu wengi zaidi.
Mm. Okay. Na baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa kituo hiki, tunatamani pia kusikia kutoka kwa mratibu wa kituo hiki. Yapo mambo mengi atatueleza kuhusiana na hawa waraibu, namna wanavyowapokea, changamoto wanazokutana nazo na mengine. Karibu sana.
Okay, asante. Asante. Kwa majina ninaitwa Paul Enoch Juma. Ninatumika kama mratibu wa kituo cha Beacon Teens Challenge Mwanza. Nimekuwa katika ofisi hii nadhani tulianza toka mwaka 2018 then 19 tukawa tumefanikiwa kuanzisha kituo kwa ajili ya kuwa tunawachukua na tunawahudumia moja kwa moja.
Mm.
Kutoka 2019 hiyo mpaka leo 2024 nadhani ni karibuni miaka 7 nimekuwa kwenye kazi hii. Kwa hiyo kwa kiasi ninaweza nikasema nina uzoefu mkubwa, lakini pia nimekuwa mtaaluma kwa ajili ya kuwahudumia hawa ndugu zetu. Tumekuwa na masomo maeneo mbalimbali,
Mm.
tumefanya Kenya, lakini tumefanya Rwanda. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta kwamba tunawezaje sasa tukajaribu kuisaidia jamii kuondokana na hii changamoto tulionayo. Ndio.
Mm. Tuanzie hapa, mnavyompata mraibu ambaye anakuja analetwa hapa. Kitu cha kwanza kabisa mnaanza na kumsaidiaje?
Okay, asante. Kabla sijaendelea zaidi, sisi kituo chetu ni cha Kikristo, ni huduma ambayo tunaitoa ya kiroho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara baada ya kumpata, na wakati fulani tumekuwa tukipata vijana ambao saa zingine unakuta ni kama hawana kabisa imani ya aina yoyote, au wakati fulani unaweza ukapata, lakini kimsingi imani yake haiendani na kile ambacho sisi tunafanya hapa kwa mfumo wa imani.
Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo kwa kipindi walau cha miezi 3 tunaita induction phase, kwa sababu tumegawa kwenye phase kama nne. Tuna phase ya kwanza ya miezi 3, then tuna phase ya pili ya miezi 3, tuna phase ya tatu ya miezi 3, halafu tuna phase ya mwisho ambayo ni phase ya nne pia nayo ina miezi 3. Kwa hiyo programu yetu ina jumla ya miezi 12. Kwa kugawa kwa hiyo miezi mitatu mitatu, maana yake unakuja kujikuta unapata jumla ya miezi 12 ambayo ni mwaka mmoja, sawa sawa na syllabus yetu kama inavyotuongoza.
Okay.
Kwa hiyo kwa ile miezi 3 ya kwanza tutakuwa tukitengeneza utaratibu wa kuhusiana naye. Tunajenga mahusiano, lakini sio kujenga mahusiano naye tu, ni pamoja na yeye pia kujenga mahusiano na sisi, kuyakaribia mazingira, kuikaribia ofisi, kuwakaribia watendakazi, lakini saa zingine kumtengenezea ule utayari wa kupokea huduma yetu, kwa sababu kuna baadhi ambao tunawapokea, lakini kimsingi kwa kile kipindi cha kwanza anakuwa bado hajawa kwenye utayari wa kuipokea huduma yetu. Kwa kipindi cha hiyo miezi 3 ambayo ni induction phase, tunadili naye kwa ajili ya kumtengenezea mazingira kukubaliana na kile ambacho sisi tunakitoa hapa kama Teen Challenge. Ndio.
Unapozungumzia uraibu haswa unakuwa na hatua gani?
Unapozungumzia uraibu, kwanza kabla sijazungumzia hatua za uraibu, uraibu pia umegawanyika. Na kabla sijazungumzia pia aina za uraibu, labda tu ningejaribisha kuelezea nini maana ya uraibu wenyewe. Uraibu ni ile tunaita ni hali sugu ama tabia sugu ya kutumia kitu fulani ama kushiriki jambo fulani pasina kuwa na kiasi. Kwa hiyo ni ulazima. Mtu anakuwa na tabia ya kufanya jambo fulani ama anakuwa na tabia ya kutumia kitu fulani pasipo kiasi. Na uraibu pia umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tunaita ni substance use disorder, lakini kundi la pili tunaita non substance use disorder. Kundi la kwanza ni mraibu anayekuwa na shida ya kutumia kitu fulani. Yaani kwamba asipotumia kile kitu anakuwa hayuko katika hali yake ya kawaida. Sasa hivi vitu viko vingi, ikiwa ni pamoja na pombe, bangi, heroin, cocaine na mengine mengi. Na hii ya pili ambayo ni uraibu wa kutokutumia kitu ambacho tunaita non substance use disorder, hii inakuwa na ile namna ambayo mtu anakuwa na uraibu lakini ni wa tabia, hatumii kitu chochote. Kwa mfano kucheza kamari, masuala ya seksi, pornography, masuala ya masturbation, kwa Kiswahili tunasema kujichua, kula kupitiliza, kulala kupitiliza, hayo bado ni matokeo ya uraibu wa tabia. Kwa hiyo mtu atakuwa na struggle kujaribisha kutafuta balance, lakini kimsingi bila kupata usaidizi wa wataalamu pengine inaweza ikawa ni changamoto kutoka hapo. Na wakati fulani huu uraibu wa tabia ama uraibu wa substance unaweza ukasababishwa na maeneo kadha wa kadha, ikiwemo ni pamoja na tunasema psychologically, tunasema kuna maeneo 7 katika maisha ya mwanadamu, 7 areas of life. Eneo la kwanza ni mind, eneo la pili ni healthy, eneo la tatu ni social, eneo la nne ni spirit, eneo la tano ni vocation, eneo la sita ni family. Sasa haya maeneo yote mwanadamu huwa anasiki balance, na la mwisho kabisa ama la saba tunasema ni masuala ya finance. Sasa haya maeneo mtu asipokuwa na balance wakati fulani inaweza kumfanya awe frustrated. Mtu akijikuta pengine afya yake haiko vizuri, anaweza akashuka kidogo. Mtu akijikuta uchumi wake uko chini, unajua mtu kuwa na uchumi wa chini, tafsiri yake ni kwamba hawezi kufanya maamuzi sawa sawa, kwa sababu uchumi unaweza ukamruhusu mtu kufanya maamuzi. Lakini pia afya nayo bado inaweza ikamruhusu mtu kufanya maamuzi ama ikamzuia asifanye maamuzi. Lakini masuala ya spirit, mind, yote hayo masuala ya family yanaweza yakapelekea mtu akafanya maamuzi. Ama wakati fulani tunaona kama familia ikitalakiana, ikitengana, saa zingine mtu anakuwa ana ile inferior kwamba hatawaambia nini watu, kwa sababu familia sasa ni kama haipo tena. Hizo zote zinaweza kumpelekea mtu akaingia katika haya matukio ya utumiaji ama kuwa na tabia ya tofauti na ile ya mara ya kwanza. Ndio.
Hizo ni tabia. Sasa stage au niseme hatua zake zinakuwaje?
Stage ama hatua za huyu mtu kuingia kwenye ama kupitia hii changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya zinategemeana na hata ile namna ya kuingia. Kama nilivyotangulia kusema hapo kwanza, ni kwamba ziko sababu zinazoweza zikamfanya mtu aingie katika matumizi ya dawa za kulevya. Ikiwa ni pamoja na kwa mfano tunaita unexpected changes. Mtu anaweza akapokea mabadiliko ambayo hakuwa ameyatarajia. Nimesema kwa mfano hizo family issues, watu wametalakiana, mtu ameondokewa na mtu aliyempenda sana, au mtu amechumbia, sasa imefikia labda pengine amekataliwa, hajakubali yale matokeo ambayo yametokea, anataka kufanya tunasema ni escapement ama denial. Anataka kulikimbia tatizo. Kuescape maana yake ni kulikimbia tatizo, na denial maana yake ni denying, anajaribisha kulikana tatizo kwamba tatizo lipo lakini hataki kukubali. Kwa mfano ametalakiana, amefiwa, au pengine ameachwa, sasa muda umefika wa kuona kila mtu anakuwa interested kwenye mambo mengine, lakini yeye bado analazimisha kwamba ile jambo ni kama halijakaa sawa. Kwa mwisho wa siku inaweza ikampelekea mtu akajitumbukiza katika matumizi ya dawa za kulevya, ikiwa ni nini? Ikiwa ni kutafuta aonekane ni kama tatizo halipo, kumbe tayari pana tatizo. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kumpelekea mtu akaingia ama akanaswa na huu mtego wa kutumia dawa za kulevya tunasema ni family history. Family history. Hii ni kwa mfano mtoto akizaliwa katika familia ambayo ni Wakristo, tunasema anakuwa na riski kubwa zaidi ya kuwa Mkristo kuliko kuwa Muislamu. Lakini pia hata mtoto akizaliwa kwenye familia ya Kiislamu, tunasema anakuwa na riski kubwa zaidi ya kuwa Muislamu kuliko kuwa Mkristo. Kwa tunasema family history. Mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia ambayo baba na mama wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanatumia bangi, anakuwa na riski kubwa zaidi ya kuwa mraibu. Lakini yule ambaye amezaliwa kwenye familia ambayo hawatumii hivi vitu, anakuwa na riski kubwa zaidi ya kutokuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Na saa zingine tumeona kwenye masuala ya desturi nazo pia zimechangia mtu kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini masuala ya mazingira nayo inaweza kumsababisha mtu kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Mfano kuna sehemu zingine unasikia cha Arusha, unasikia hivi. Kwa hiyo mazingira yanaweza yakamsababisha mtu akaingia kwenye madawa ya kulevya. Lakini pia pamoja na masuala ya kazi. Kazi inaweza ikampelekea mtu akaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kuna kazi kwa mfano kama wanamuziki mara nyingi wameangukia kwenye janga la matumizi ya dawa za kulevya. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi wanazozifanya. Saa zingine ni mtu ambaye labda anaona aibu, au saa zingine akijaribisha kufanya bila kutumia hicho kitu anaona ni kama anafanya chini ya kiwango, kwa hiyo anataka aondoe aibu. Anaanzisha sasa ile namna fulani ni ili apate mudi ya juu zaidi. Kwa kazi nayo inaweza ikamfanya mtu akawa mraibu wa dawa za kulevya. Lakini tunasema masuala ya peer groups, makundi rika. Makundi yanaweza yakasababisha mtu akatumbukia katika matumizi ya dawa za kulevya, ushawishi na vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine hata masuala ya mahusiano. Watu wengi wametumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu ya mahusiano. Ni makini sana kujua unahusiana na mtu wa aina gani. Ninapenda wakati fulani wakati Yakobo anakwenda kukutana na kaka yake Esau, wakati wanajaribisha kutembea, Esau anamwambia basi tutakwenda pamoja. Lakini Yakobo anamwambia hapana, wewe tangulia, tutakutana sehemu fulani. Kwa kumbe sio kila mtu anapokuja hata kama anataka kukucompany, sio lazima utembee naye. Sio lazima uende naye. Kwa hiyo kuna wengine waambia tangulia, mimi nitakukuta. Kwa hiyo kuna wengine wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, unakuta labda mwanaume ama mwanamke anatumia pombe au anatumia dawa za kulevya, anamshawishi mwingine kuingia kwenye zile dawa za kulevya na anaanza kutumia. Au mwingine alikuwa haendi club, sasa amepata mwanaume anambia bana, wewe si hauendi labda kutumia, hauendi kucheza chochote, wewe una ni company tu, unaenda naye kama una company tu, lakini mwisho siku unaanza kidogo kidogo, mwisho siku unakuja kujikuta umeshakuwa mraibu. Kwa hiyo mahusiano pia, ama mtu unayetembea naye anaweza akasababisha ukaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya na mwisho siku ukawa mraibu. Lakini ni pamoja na unexpected changes hizo, ikiwa ni pamoja na kupata mabadiliko ya kiafya, umekwenda labda kucheki afya yako ukaambiwa una shida hii na hii ya kiafya, inaweza ikapelekea msongo wa mawazo, ukakata tamaa na ukaanza sasa kutafuta kitu cha kukuweka sawa. Ndio hiyo narudi kwenye ule mstari nilikuwa nimesema wa kufanya denial ama escapement. Kwa Hiyo hizo ni baadhi ya njia ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaangukia katika matumizi ya dawa za kulevya. Na mtu anapoangukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, maana yake automatically tabia yake itabadilika. Ndio.
Mmempokea mtu wa namna hiyo tayari. Mnatumia mbinu gani za kumsaidia kuweza kuepukana na kutumia vile vitu? Unajua mtu amefika hapa, kumwachisha kwa mara moja, alikuwa anatumia madawa, alikuwa anatumia labda sijui hizo ugoro sijui na nini. Ni mbinu gani mnazitumia kumsaidia na anachukua muda gani mpaka anakuja kujikuta anakubali kubaliana na mazingira ya hapa na kuachana na vile vitu?
Okay. Okay. Asante. Mraibu wa dawa za kulevya anapokuwa ameathirika na hizi dawa za kulevya, anaathirika maeneo makuu matano.
Mm.
Ataathirika kiakili, ataathirika kiafya, tunasema masuala ya healthy, lakini pia ataathirika kihisia, lakini pia ataathirika kiroho, lakini mwisho ataathirika kwenye masuala ya kijamii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi ni kumleta kwenye haya mazingira yote matano, kwa sababu unapomuona mraibu wa dawa za kulevya anaonekana tu kwa umbo la nje kwamba huyu ni mtumiaji wa dawa za kulevya, lakini ndani ameathirika katika maeneo yote haya makuu matano.
Mm.
Mtu mwenye matumizi ya dawa za kulevya ameshakuwa mwathirika wa hiyo kitu, kwanza hawezi kukaa kwenye mahusiano, hawezi kudumisha mahusiano. Sasa nikizungumzia mahusiano simaanishi tu yale ya kindoa, hapana, ama ya kimapenzi.
Mm. Mm.
Mahusiano ya aina yoyote hawezi kuyalinda, yawe ya kifamilia, yawe ya kijamii, hawezi.
Mm.
Lakini namna yake ya kufikiria pia ni kama inakuwa imebadilika. Tunasema ile brain performance yake inakuwa ime change. Kuna kitu kwenye ubongo kitaalamu kinaitwa dopamine.
Mm.
Sasa hizi ni kemikali zinazokaa kwenye ubongo. Hizi huwa zinafanya tunaita body regulation.
Mm.
Mwili unakuwa katika hali ya usawaziko. Sasa unapotumia hivi vitu huwa vinasababisha ile dopamine inamwagika kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa imetarajiwa. Sasa zikimwagika zinapelekea mtu kushindwa kujiendesha.
Mm.
Zinatengeneza jambo jingine tunaita impulsive, ile hali ya ulazima. Kwa ile hali ya ulazima ikiendelea ikaendelea tena na tena, mwisho wa siku ile mtu anakuwa ni dependent, anatengeneza utegemezi, hawezi tena kusimama peke yake bila kutegemea kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna ya kuwasaidia kwenye haya mazingira yote yote matano, tunadili na kila eneo. Kuna wakati tumeshirikiana na hospitali ya Bugando kwa ajili ya psychiatrists. Kuna wakati tunawapata wakiwa na changamoto ya afya ya akili ama magonjwa ya akili. Kwa hiyo watahudhuria kliniki kama ambavyo mtaalamu wa afya atapendekeza ama ataagiza.
Mm. Mm.
Lakini pia tunafanya hizo psychotherapy, watafanyiwa counseling, lakini pia tunadili nao kwa habari ya kiroho ili kuhakikisha sasa katika maeneo haya yote matano yanakuwa sawa sawa. Hatuangalii tu kwa maeneo mawili ama eneo moja, hapana. Tunadili na maeneo yote matano kuhakikisha kwamba tunafikia kile ambacho tunatamani kukifikia kama Teen Challenge. Ndio.
Mm. Na pengine changamoto za ujumla mnazokutana nazo katika kuwahudumia ni zipi?
Changamoto tunazokutana nazo, hali ya kwanza kabisa ni kutokuwa na utayari.
Mm.
Kuna wakati mnatamani kumsaidia ama familia inahitaji kumsaidia, lakini yeye hajawa na utayari. Kwa nini? Kwa sababu hajajitambua kama tayari ana tatizo.
Mm.
Ni ngumu sana kwa mraibu kunotice kwamba kwa sasa mimi nina tatizo na nahitaji msaada.
Mm.
Japokuwa kuna wakati huwa inafika, ikifikia kwenye hali ambayo tunaita ame hit the bottom, sasa amegonga mwamba, ni kiasi kwamba hana chochote cha kumsaidia, hana chochote ambacho anaweza kikamfanya sasa arudi kwenye namna yake ya sawasawa.
Mm.
Kwa hiyo ikifika hapo anaweza akahitaji msaada, lakini mara nyingi ni ngumu. Kwa changamoto ya kwanza tunakutana nayo ni kwamba wanakuwa hawako katika namna ya utayari.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kwamba sisi programu yetu wanaingia darasani kama kawaida wanafundishwa.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kujikuta kwa mfano akiwa na changamoto ya psychiatric hiyo, wanatumia dawa na mara nyingi wanapewa dawa za usingizi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anatumia muda mwingi kulala kuliko kuwa active akijifunza. Hiyo nayo ni changamoto nyingine.
Mm.
Lakini changamoto nyingine tunakutana nayo ni zile Zile ni tunasema difference level of education ama understanding.
Mm.
Kuna wakati tunawapokea wanakuwa na tofauti kidogo ya kielimu ama ya uelewa. Kuna wengine wanakuja hapa na degree, kuna wengine wanakuja hapa darasa la sita, kuna mwingine anakuja hapa hajui kusoma na kuandika.
Mm.
Kwa hizo zote bado ni changamoto ambazo zinatupata sisi kwa ajili katika kuwasaidia wao.
Mm.
Na changamoto nyingine ni ile tu mtu anaweza akaja lakini asitake kukubaliana na kile ambacho sisi tunakifanya.
Mm.
Asitake kukubaliana nacho. Kwa nini? Kwa sababu sana nimesema taasisi yetu ni ya Kikristo na ni ya kiroho pia. Kwa hiyo mtu anaweza akaja na imani yake na anataka afanye kama imani yake inavyomuongoza, sio kama sisi imani yetu inavyoongoza.
Mm. Mm.
Hiyo nayo imekuwa ni changamoto katika uendeshaji na katika kuwahudumia hawa ndugu zetu.
Mm.
Ndio.
Pengine kwa kumalizia, ni unatoa wito gani na neno la kumalizia kwa ushauri kwa wale ambao pengine wana watu kama hao ambao hawajajua mahali sahihi pa kuwapeleka?
Mimi ningetoa ushauri ama wito kwa jamii upande wa walezi, wazazi, ama hata na taifa kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu kiukweli wanahitaji msaada, na saa zingine sio rahisi sana kuweza kuwahandle, kuweza kwa Kiswahili si tusemeje hapo, kuwashikilia ama kuwakumbatia ama hivyo.
Mm. Kuweza
Kuna bwana mmoja aliwahi kwenda mbali zaidi akasema mzazi hawezi kumtelekeza mtoto wake, lakini kwa ishu ya uraibu anaweza kumtelekeza kabisa, anaweza akamfuta kabisa kwenye familia.
Mm. Mm.
Kwa kikubwa ambacho natamani kusema kwamba kwa kuwafokea, kwa kuwakaripia, na mwaka huu tumekuwa na kauli mbiu, tumefanya Mwanza hapo maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya duniani kitaifa. Hapa Tanzania tulifanyia Mwanza, tulikuwa na kauli mbiu tunasema support don't punish.
Mm. Oh.
Support don't punish. Kwa hiyo wazazi, familia na walezi wamekuwa wanafanya punishment badala ya kuwa support.
Mm.
Sasa na wao wanajaribisha kujitetea, kujipigania ili kuhakikisha kwamba ni kama mambo hayajakaa vibaya na vitu kama hivyo. Kwa mimi ni shauri wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kwamba badala ya kuwafanyia punishment wawaone wataalam. Watutafute wataalam tuweze kuwasaidia, kwa sababu saa zingine kuwa handle kifamilia na nyumbani linaweza likawa ni jaribu kubwa sana. Lakini wakituletea tunadili nao, tunajua namna ya kudili nao, tunajua namna ya kuongea nao, tunajua namna ya kukaa nao.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia sana. Labda mwisho na kwa umuhimu wake kwamba ni waombe tu jamii, familia kwamba wasiwakatie tamaa.
Mm.
Ndio, mtu anaweza akabadilika na akawa mtu mzuri kabisa, akawa mtu wa kutegemewa, akawa mtu wa kutazamwa, akawa mtu wa kuhitaji tupate ushauri kutoka kwake. Kwa hiyo kuliko kumtelekeza na kumwacha, ni afadhali basi kuendelea kumtafutia msaada zaidi na zaidi.
Mm.
Na waraibu wa dawa za kulevya unaweza kumsaidia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na bado akaendelea tu na tabia yake ile ile. Sasa hii kidogo kama mzazi ama mlezi inaweza ikamkatisha tamaa kwamba sasa mbona nimemsaidia mara nyingi, au saa zingine unajua ukimsaidia mtu hata kama ni kidogo alafu haoni, hata kama ni kikubwa lakini haoni, hashukuru, huwa inamfanya kama ni mzazi ama ni mtu wa karibu anachoka, anasema sasa hata nafanya na haoni.
Mm. Mm.
Sasa waraibu wana hiyo tabia ya kutokuona kile ambacho wewe umemfanyia, kama unaweza kama labda nimfanyie kitu kizuri pengine ataona, lakini anaweza sione.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba wazazi na walezi na jamii kwa ujumla tusiwakatie hawa watu tamaa. Wanaweza kuwa wababa wazuri, wanaweza kuwa wajomba wazuri, wanaweza kuwa marafiki wazuri, kaka wazuri, dada wazuri, mama wazuri, baba wazuri kwenye jamii na kwenye familia pia.
Nakushukuru sana na nikutakie pia majukumu mema.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.